Mkuu wa Mkoa, sasa niende moja kwa moja kwa jambo ambalo nilikuwa nimekuomba kuja kukutana na sisi leo. Utakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2019, mwaka huu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuja Mbarali kwenye ziara zake za kawaida za kikazi, pia kuja kututembelea. Tulifarijika sana, ingawaje pale mwanzoni tulipokuwa tumepata habari kwamba hatakuja Rujewa tulipata tabu, lakini nilieleza siku ya mkutano wa hadhara kwamba Mheshimiwa Rais, tumekaa kila goti tumepiga, lakini Mungu akatusikia, Mheshimiwa Rais akaja kututembelea. Nadhani ndugu zangu mnakumbuka siku hiyo. Na kusimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, naomba nikuunge mkono Mheshimiwa Rais. Mimi binafsi nikamtamkia kwamba nitajitolea kutoa sare za watoto wa shule wa primary watakao faulu mwaka 2019 kwenda 20 form 1, kwamba nitawanunulia sare wanafunzi wote. Siku ile hatukuwa tumejua idadi kamili. Baadaye mkurugenzi akanitumia barua kwamba sasa tumeshapata idadi ya wafaulu, na kwa bahati naomba nitamke idadi kwenu ambayo imeshatamkwa hapa. Ni wanafunzi watoto wetu waliofaulu kujituma ni watoto 4800. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye of course ndio rais wetu wa mkoa, nayafanya haya kwa upendo mkubwa sana. Sifanyi kwa sifa, sifanyi kwa kumtisha mtu, sifanyi kwa kujifaharisha, ninafanya kwa upendo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sema. Asante baba.
Lakini pia kwa upande mwingine, kama binadamu, mtu mzima, ninajijenga kwa watoto wangu wadogo, wajukuu zangu. Sasa nitamke ninayotaka kuyasema. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama ni kubwa kwa kawaida, lakini nasema nimejipiga piga japo kidogo kidogo kwamba kila mtoto wa shule nimpatie kupitia kwa mkurugenzi shilingi 25,000 ili aweze kupata japo shati na sketi na kadhalika na green. Kwa jumla ya fedha ambayo nachangia kwako leo ni shilingi milioni 120 kwa ajili ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikupatie mfano wa hundi ambayo nitampatia, ambayo ninayo hapa tayari, nitampatia mkurugenzi mbele yako hapa, lakini nakuomba ukubali kupokea mfano wa hundi ambayo nimeitayarisha.
Wilaya yetu ya Mbarali, taarifa imesomwa hapa, waliofanya mitihani wanafunzi wetu hawa walikuwa 13,542, lakini wanafunzi wanaotoka katika shule za serikali na private ambazo ziko 25 kwa mujibu wa taarifa. Lakini katika hizi shule tumeambiwa kwamba kuna shule karibu 7 ni za private, ambazo hizi shule za private wanafunzi waliofanya mitihani pale walikuwa 1477 kwa mujibu wa taarifa. Lakini kwenye hizi shule za serikali walikuwa 12,065 kwa mujibu wa taarifa. Sasa ukiangalia hii taarifa, maanake ni kwamba inakuja kuleta wanafunzi wengi waliofanya mitihani, lakini sasa waliofaulu ni hii idadi sasa ambayo mbunge wetu leo anatoa uniform. Kuna neno message kubwa sana hapa kwamba kwenye miti wakati fulani huwa hakuna wajenzi. Sijajua kama Mbarali tumejipangaje, lakini mimi najua inawezekana tumejipanga vizuri. Kwenye miti hakuna wajenzi. Kama uamini, mfanyakazi kama mimi, nenda benki leo kaombe mkopo. Watakwambia kaka, una biashara? Ndio. Hebu tupe mzunguko. Kila ukipiga mzunguko una milioni 2. Nataka nenda kajaribu kukopa milioni 120 benki leo. Uone watakwambia ulete vitu gani. Utaonyesha mashamba yote lakini bado hayana thamani ya milioni 120. Lakini leo mtu mmoja anatoa milioni 120. Mwingine yupo tayari kusema hizi ni rushwa, anatuhonga ili tumchague tena.
Mbona rushwa ya aina hii nzuri sana ndugu zangu? Tena tumeiweka hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ruksa kutoa rushwa za aina hii kwa watu, ruksa kabisa kutoa rushwa ya aina hii ili tumchague tena. Sasa kwani kumchagua tena kuna tatizo hapo? Na lakini alifika wakati na yeye mwenyewe alisema sasa mimi nafikiri kwa Mbarali inatosha. Tukamwambia mzee, bado hujamaliza miaka 5. Mkataba wako ni wa miaka 5 kwanza, lakini hata hivyo ukichukia wewe tumepoteza mwelekeo sasa. Akasema jamani, vijana wangu, hata mimi natumia damu kupumua, haya nayo yasiwe mengi mno. Na naamini mpaka hata familia yake huwa inamwambia mzee, kwani huko usiachane nako? Lakini wakati fulani kitu kisha kipenda katika kuwatumikia watu, lazima utaendelea. Nitamtumia ujumbe na kumpigia simu Mheshimiwa Rais kwamba ile ahadi ambayo uliahidi mbele yake umeitekeleza kabisa kabisa kabisa. Lakini zaidi na mengine mengi ambayo naamini tutajadiliana naye katika kuendeleza hizi shukrani, na kwamba tuendelee kuipigania serikali, lakini tuendelee pia kuipigania Chama cha Mapinduzi, lakini pia watumishi wote mlioko hapa tukaendelee kufanya kazi kwa moyo wote.